Zaburi ya 46 kuanzia ule mstari wa 8 unasema, njoni myatazame matendo ya Bwana, jinsi alivyofanya ukiwa katika nchi. Avikomesha vita hata mwisho wa dunia, avunja uta, akata mkuki, achoma moto magari. Acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi. Bwana wa majeshi pamoja nami, Mungu wa Yakobo ni ngome yetu. Haleluya. Ninakumbuka haya maneno yanafanana na yale maneno ambayo Musa aliwaambia wana wa Israeli, akasema, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Ndio maana somo letu leo linakuja na somo linalosema tulia uone Mungu akikutendea makuu. Yes, nazungumza na mtu ambaye hukumu imesogea karibu, mauti inakusogelea, hasara imeingia. Siku chache kikao cha bodi kinakaa kukujadili ili wakuvue uongozi. Siku chache ukoo unakaa kukujadili ili upewe adhabu, ili uondolewe, ili unyang'anywe mali, ili waamue hatima uondoke kwenye ukoo wao. Kwa kweli kila ukitafakari namna ya kuchomoka huioni, huoni njia, hupati majibu. Kila ukitazama mtu wa kukutetea au kukusaidia haonekani. Mungu anasema tulia, utaenda kuona wokovu wake. Watesi wako, washtaki wako unaowaona leo hautawaona tena. Ni aidha watageuka kuwa watetezi au wakubali kesi kuwarudia wao, au wakijifanya wabishi watamezwa na mauti kama wale wa Misri kilichowatokea pale bahari ya Shamu. Nilishawahi kusema Mungu hana utani linapokuja swala la kumtetea mtakatifu wake. Mazingira yanaweza kuonyesha kushindwa, lakini uliyembeba Mungu moyoni mwako ujue kwamba umembeba Mungu mwenye uweza, Mungu asiyeshindwa. Paulo anasema tunapoonekana kama tunashindwa, lakini sisi tunashinda zaidi ya kushinda. Wakati mwingine tuonekana kama tunachakaa, lakini utu wetu wa ndani unaimarishwa. Ni kama vile ni maskini, lakini tunawatajirisha wengi. Ondoa simanzi usoni, punguza presha moyoni. Mungu anakiona na anafahamu kwa kina hali unayopitia, jaribu unalopitia. Mungu anawaona maadui zako. Wanapofurahi, Mungu anawaona, anawaambia tu moyoni, wakati wenu wa kufurahi umeisha, ninaenda kumtetea mtoto wangu. Sisi kwetu Mungu ni ngao. Sisi kwetu Mungu ni kimbilio. Sikiliza, simama ushuhudie mkono wa Mungu. Hawezi kukuacha uangamie. Usalama wako ni kipaumbele cha Mungu mwaka huu. Njoni myatazame matendo ya Bwana. Ndiyo kauli ambayo utawaambia maadui, ndiyo kauli utakayowaambia majirani, ndiyo kauli utakayowaambia watoto wako. Njoni muone Bwana amenitendea. Njoni muone Bwana amenipigania. Njoni muone muujiza umetokea. Njoni muone ninabeba mtoto sasa. Njoni muone nimenunua gari mpya. Njoni muone nimejenga nyumba ya kisasa. Ni Mungu anakupigania, ni Mungu anayefight kwa ajili yako. Mungu akiwa upande wetu, ni nani wa kuwa juu yetu? Haleluya! Umeendelea kumtegemea Mungu. Tulia, tuliza pressure. Mungu anakupigania. Mungu anafanya jambo ambalo litakutambulisha kiutofauti, ambao utasimama na kusema jamani, nimemwona Mungu akitenda, nimemwona Mungu akinibariki, nimemwona Mungu akiponya watoto wangu, nimemwona Mungu akiniinua kwenye masomo yangu. Upo wakati wa kusimama na kutangaza matendo makuu. Upo wakati wa kusimama na kumuinulia sifa na utukufu Mungu. Upo wakati utasimama na kuwainua wengine wanyonge. Kwa nini? Kwa sababu ni Mungu anatenda mambo makubwa kwenye maisha yako.